Hapa ni fedha nyingi, lakini tunatamani utakapokuja mwakani uwe umebadilika, sio tu kwa vigezo vya majaji, uwe umebadilika kimaisha pia, kwa sababu mashairi yaliyochanwa hapa na vijana yametueleza kuhusu maisha ya aina mbalimbali. Tunatamani wasanii wetu mfanye vizuri, na sisi tutajitahidi mwakani pamoja na majaji hawa, tutajitahidi tualike na wasanii wale wakubwa wakubwa waje waangalie hapa, wengine waondoke na nyie kabisa, au vipi? Kwa hiyo tutajitahidi kufanya hivyo. Lakini pamoja na hizi zawadi zitakazotolewa leo, zawadi za fedha, mimi natoa zawadi nyingine ya ziada. Zawadi nyingine ya ziada ni hii: wale wote mlioshiriki fainali, wale ambao mmefanya kwenye eneo la dance, ambao mnataka kwenda kujifunza kudansi kitaalamu zaidi, Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, Tulia Trust itawalipia kila kitu. Wewe onyesha utayari. Wewe onyesha utayari wa kwamba mimi mheshimiwa nataka nikasome. Wewe lete jina lako, vigezo vyako ulivyonavyo, elimu yako, usiwe na wasiwasi. Kule kuna kozi za watu wa kila namna. Wale wa darasa la 7 kozi zao zipo, ni kozi fupi. Waliomaliza kidato cha 4 na cha 6 kozi zipo, wao wanasoma cheti au ngazi ya diploma. Wewe kazi yako ni kuonesha tu utayari. Tutakupeleka, utasoma, utamaliza, utapata kile ambacho umeenda kusomea. Tunatamani fursa hizi tuzitumie wana Mbeya mjini, tuzitumie wana Nyanda za Juu Kusini, lakini pia Watanzania. Kwa hiyo hiyo ni zawadi kwenu. Wale mkishapata zawadi zenu hapa, hata kama hukupata zawadi, maadamu unao utayari wa kutaka kwenda kuboresha kile unachokifanya au sanaa yako au kipaji chako, sisi tutakupeleka chuo na tutakulipia kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni zawadi ya ziada kwa siku ya leo, na tutakapoletewa majina ya wale wanaotaka kwenda huko, basi sisi tutachukua hatua zinazostahili. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Asante sana.